Mtazamaji wa MATIYA TV, karibu katika chaneli yetu ili niweze kukujuza habari za kimataifa. Mimi ni Castus Busolo. Idadi ya maambukizi nchini Marekani imepindukia watu milioni 1 katika kipindi ambacho Ufaransa imetangaza kupunguza masharti ya kukabiliana na kasi ya kusambaa kwa virusi vya korona almaarufu kama COVID-19 kuanzia Mei 11. Nchini Marekani, wakati idadi ya vifo vilivyotokana na ugonjwa wa COVID-19 ikipindukia watu 58,000, ikiwa ni zaidi ya wale waliouawa katika vita vya Vietnam, pamoja na mambo mengine, Rais wa Marekani Donald Trump amesema serikali inafikiria kuanzisha mpango wa kuwapia abiria katika viwanja vya ndege na hasa kwa wale wanaotoka katika maeneo yaliyoathirika zaidi. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la habari la Uingereza, idadi ya vifo nchini Marekani imeongezeka mara mbili zaidi katika kipindi cha siku 18 na hivyo kulifanya taifa hilo kuwa na theluthi moja ya maambukizi yote duniani. Hata hivyo, Rais Trump amesaini amri ya kutaka viwanda vya usindikaji nyama kuendelea na kazi zake, pamoja na kukosolewa kwamba kunaweza kukatarisha maambukizi juu ya wafanyakazi wa sekta hiyo. Hata hivyo, Rais Trump amesisitiza msimamo wake wa kudai kuwa viwanda hivyo vitawasaidia Wamarekani kupata chakula cha kutosha. Kwa upande mwingine, Ufaransa imeweka wazi mpango wake wa kupunguza masharti ya kukabiliana na janga hilo la korona kuanzia Mei 11, ambapo pamoja na mambo mengine uvaaji wa barakoa utakuwa jambo la lazima katika usafiri wa umma. Vigezo vikali viliwekwa Machi 17 kwa shabaha ya kudhibiti virusi vya korona nchini humo. Rais Emmanuel Macron ameshatangaza kuondosha baadhi ya masharti kuanzia Mei 11, ingawa taarifa chache ndizo zilizowekwa wazi katika kipindi hiki. Waziri Mkuu wa Ufaransa Edouard Philippe amesema masharti ya kuendelea kutenga nafasi kati ya mtu mmoja na mwingine katika usafiri wa umma pia yataendelea kuwa ya lazima na pia kuwataka raia kuendelea na utaratibu wa kufanya kazi kutoka nyumbani. Ufaransa ni moja kati ya mataifa yaliyoathiriwa vibaya juu ya maambukizi ya COVID-19 huku ikiwa na rekodi ya maambukizi ya watu zaidi ya 23,000. Hiyo ndio taarifa ambayo tumekuletea juu ya maambukizi nchini Marekani kupindukia watu milioni 1 huku vifo vikiwa zaidi ya 58,000. Kwa taarifa zingine usikose kuwa pamoja nasi ili tuweze kukujuza yanayojiri katika ulimwengu huu. Mimi ni Castus Busolo, usisahau kusubscribe, ku-like, kushare na kucomment.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.